Kabla ya alfajiri. Qur'ani nzima haijataja safari ya mtume ya kwenda mbinguni. Wala mtume aliporudi kutoka safari hii hakuwaambia washirikina wa Maka nimekwenda mbinguni, bali aliwaambia leo nimekwenda usiku mpaka Palestina. Abu Jahali anamuuliza waudta fi nafsi laila, na umerudi leo. Anawaeleza safari ya duniani, sio ya mbinguni. Manake mbinguni, kutoka mbingu moja kwenda mbingu nyingine ni miaka 500. Ijumlisha mara 7 unapata miaka 35 kwenda. Kurudi utarudi kwa miaka mingine 35. Maana yake ingekuwa ni safari ya miaka 70. Sijui inaeleweka? Ni sawa hesabu yangu? Eh? Miaka 500 kwenda, sorry. Sorry, nimesema nilichukulia hesabu ndogo sana. 5. Miaka 500 maana yake kutoka mbingu ya dunia kwenda mbingu inayofuata miaka 500, zidisha 500 mara 7 utapata miaka 3500, si ndivyo? Ukirudi unarudi kwa 3500. Maana yake safari ya kutoka mbingu ya kwanza kwenda na kurudi kwenye mbingu ya dunia ingemchukua Mtume sallallahu alaihi wasallama miaka 7000. Hakuambia Mtume safari hiyo. Kwa nini? Kama watashindwa kuamini hii safari waliokuwa wanakwenda kwa mwezi mmoja na mwezi mmoja kurudi miezi miwili, watashindwa kuamini kwa kwenda kwa usiku mmoja. Fakaifa yusaddiq bil mi'raji, watasadikishaje kuhusu miraji? Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaambii safari ya mbinguni, kwa sababu unapotaka kuthibitisha kama kaenda au unapotaka kukanusha kwamba hakwenda, unamuuliza nini kilichoko mbinguni ili ujue kwamba huyu mwongo? Unamuulizaje? Maana hii ya duniani unajua, mtu akikwambia nimeenda Tabora, kama umefika utamuuliza nieleze kutoka Isevya kabla ya kufika mjini unapita wapi, ili umpate uongo wake au ukweli wake. Sasa nani aliyekwenda mbinguni? Ili mtume sasa, kwa kuwa amesema kaenda, useme he, ngoja tuone kama kaenda. Ukitoka mbingu ya kwanza unapita wapi ili uende mbingu ya pili? Anayepajua nani? Kwa hiyo haikuwa na faida kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza safari ya mbinguni, hakuna anayepajua. Kwa hiyo hata ushahidi wa kwamba kenda au la hakuna. Kwa hiyo anawaelezeni safari ya kutoka hapa kwenda Palestina, mnayokwenda na mnayojua, ili mkitaka kusema ni kweli amekwenda au la, mumhoji juu ya mnachokijua.